Asubuhi nyingine tena njema ambayo Bwana ameifanya, sifa na utukufu ni kwake. Ni kusalimu katika jina la Yesu. Msikilizaji popote pale ambapo unaisikiliza 93.3 Divine FM, nikukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa ili uweze kupata maarifa juu ya neno la Mungu litakalo kuwezesha wewe kukupa nafasi nyingine tena kuweza kutambua ni sehemu gani ambapo umeenenda tofauti, ili uweze kusimama katika neno la Mungu aweze kukutendea sawa sawa. Asubuhi hii ya leo utakwenda kupata ufahamu juu ya somo linalosema kutafuta amani kwa bidii. Asubuhi hii utakwenda kujifunza juu ya somo linalosema kutafuta amani kwa bidii. Mimi naitwa Tekla Elias. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mtu wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom.
Karibu.
Amina. Wana wa Mungu, leo ni siku nzuri sana au siku njema sana ambayo hatujawahi kukutana nayo. Leo ni siku ya ajabu sana, na leo tutakuwa na ujumbe mzuri, ujumbe wa amani, na tutatafakari na tutakuwa na mwisho, tutaombea amani kwa ajili ya taifa letu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake, uaminifu wake, na kwa kuwa yeye Mungu ni Mungu mwenye wingi wa fadhili na rehema kwa wale wamuitao kwa uaminifu, wanaomuita Baba, wanaomtukuza, wanaolihimidi jina lake takatifu. Yeye ni Mungu mkuu sana, aliye juu ya yote, ndani ya yote, katika vyote. Tunapaswa kumshukuru kwa sababu bila yeye hata sauti hii usingeweza kuisikia. Bila yeye usingekuwa unakunywa chai saa hii. Bila yeye usingekuwa na mipango wala mawazo ya kwenda kufanya chochote kila ambacho umeazimia kukifanya. Bila yeye usingekuwa na mke mzuri uliye naye, wala watoto wazuri ulionao, kazi nzuri ulionayo, biashara nzuri ulionayo. Mungu ni kila kitu. Kwa hivyo asubuhi ya leo basi tujiweke sawa na tuwe tayari kwa ajili ya ujumbe ambao Roho Mtakatifu anataka kusema na moyo wako. Na hapa sisemi na watu, ninasema na mtu. Na awe tayari huyo mtu kusikia, na atakaposikia basi na akatende sawasawa na alivyosikia. Basi twende tukamshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakurudishia heshima na utukufu na adhama, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu sana, uliye mtakatifu sana, unayeishi katika kiti chako cha enzi kitakatifu, unazungukwa na utakatifu na utukufu, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu usiyekuwa na mwanzo wala mwisho. Wewe ni Alfa na Omega, Yawe, Mungu wa Israeli, Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lako, Mungu wa dunia yote na ulimwengu wote uko katika mikono yako. Baba, ninajinyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari, ukapate kuniinua na kunikweza kwa wakati wake, pamoja na mtangazaji na msikilizaji wetu popote pale alipo, ninamuweka mbele za kiti chako cha rehema. Baba, wewe wajua mahitaji alionayo, vita alionayo, majaribu alionayo, changamoto anazozipitia. Baba, mfalme wa amani, Mungu wa utukufu, uliyejaa neema na kweli, na ulipokuja ulivaa mwili ukaja ukakaa kwetu ili kututangazia amani, sawasawa na neno lako ya kwamba wewe ni mfalme, Mungu mwenye enzi, mfalme wa amani. Kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, basi endelea kutamalaki, kutawala na dunia yote iwe chini ya mamlaka yako, na neno lako liwe amri na sheria, na agizo lako likatekelezwe, na kila mwenye pumzi na kila mwenye ulimi akiri ya kwamba wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni ujumbe wa kutafuta amani kwa bidii, lakini nitaanza na historia ya amani duniani ilianzaje au ilianzia wapi? Tunapozungumzia habari ya Umoja wa Mataifa, maana yake Umoja wa Mataifa uliundwa na mataifa mengi ikiwemo Marekani, Uingereza, Uturuki, Ufaransa, Mexico na Irani na mataifa mengine yaliyokuja kuingia hapo. Umoja wa Mataifa ulianzishwa na taifa la Marekani kule San Francisco, Florida mwaka 1945 tarehe 24 mwezi kama huu wa 10. Huu ndio mwezi ambao dunia yote ilikaa pamoja baada ya vita kuu ya dunia ya kwanza na ya pili kuisha. Basi wenye hekima wakamuomba Mungu awape hekima waweze kukaa pamoja na kuweza kutafuta jinsi gani dunia inaweza ikastawi, ikakaa katika hali ya utangamano, amani na maendeleo. Hatimaye makao makuu yakajengwa kule New York kwenye taifa la Marekani, na mpaka leo makao makuu yako pale, na mataifa karibu yote duniani yamejiunga na UNO au Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa ukaanzisha mashirika tanzu ambayo yanasaidia kueneza amani, kueneza maendeleo, afya, viwanda na kadhalika. Kuna shirika la viwanda linaitwa UNIDO, shirika la elimu linaitwa UNESCO, shirika la afya linaitwa WHO, shirika la mazingira na kadha wa kadha, mashirika ambayo ni tanzu. Kuna mashirika ya atomiki ambayo yanasimamia nyuklia na silaha na kadhalika na kadhalika, kwa lengo la kufanya dunia iweze kukaa kwa amani, kustahiana, kulinda haki za watoto, kulinda haki za wamama, kulinda haki za wazee na kila raia juu ya nchi anayoishi. Na hili ni takwa la neno la Mungu au ni takwa la Mungu juu ya kutafuta amani kwa bidii. Na leo nitazungumzia kipengele cha kwanza, kutafuta amani kwa bidii, na ni ujumbe wa amani, nikiwa nalenga kwamba taifa letu tunakoelekea siku ya kesho, kuanzia majira ya asubuhi saa 1, raia wa Tanzania waliojiandikisha watatoka kwa ajili ya kwenda kuchagua wapenzi wao, watu ambao wanawaona kwamba wanastahili kuwaongoza, rais anayestahili kuwaongoza, mbunge anayestahili kuwaongoza na diwani anayestahili kuwaongoza. Na vivyo hivyo kule Zanzibar, rais wa Zanzibar wa serikali ya mapinduzi pamoja na wawakilishi na mashea, ambako huku sisi tunawaita madiwani. Kwa hiyo siku ya kesho ni siku ya muhimu sana ya kihistoria katika taifa letu la Tanzania katika kutafuta amani kwa bidii kupitia Haki yako ya kidemokrasia ambayo iliwekwa au ilitengenezwa na wale ambao walikuwepo tangu mwanzo, basi tukafanye hivyo. Na ujumbe wangu unazungumzia kutafuta amani kwa bidii. Lakini kwanza nikurejeshe kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9. Kitabu cha Isaya, alafu ndipo nianze kuleta ujumbe rasmi wa kutafuta amani kwa bidii kuanzia mstari wa 6.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Mstari wa 8.
Basi ishia hapo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Huyu mfalme wa amani ni nani hasa? Na ndio maana ujumbe wangu unasema tafuteni amani kwa bidii. Huyu mfalme wa amani ndiye anayetakiwa kukaa ndani ya mioyo ya watu ili waweze kuipata hiyo amani. Na tunaona huyu mfalme ambaye anasema maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kuutengemeza kwa hukumu na kwa haki. Wana wa Mungu, jambo la amani si la kibinadamu wala sio la kisiasa. Amani hailindwi na bunduki, amani haitafutwi kwa mtutu, amani iko ndani ya mioyo inayoelekea kwa Mungu ambaye yeye ndiye amani au mfalme wa amani. Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14, hili ni takwa la kibiblia, takwa la Mungu. Nitasoma: tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Nitazungumzia mambo matatu: maana ya amani, maana neno bidii, maana ya kutafuta amani kwa bidii. Mambo matatu ambayo mwana wa Mungu unatakiwa uyajue. Na kipindi tulicho nacho ni kipindi cha kukaa sana, kutulia, kutafakari. Kwa nini Mungu ni mfalme wa amani? Kwa nini tunashauriwa kutafuta amani kwa bidii? Watu wengi sana duniani wanaishi maisha ya vita, maisha ya uchungu, maisha ya majuto. Wakati mwingine wanazikosa baraka za Mungu. Kwa nini leo umejaa vita ndani ya moyo wako? Kwa sababu vita vinatoka moyoni. Kuna mahali Mtume Yakobo anasema vita vyatoka wapi? Kama sisi wote tunaenda kwenye nyumba za ibada, kwenye makanisa, kwenye masinagogi, kwenye mahekalu, kwenye misikiti, kitu gani tunachokwenda kukitafuta? Lengo la kwenda kutafuta ni kuitafuta amani, ili kusitoke vita ndani ya mioyo yetu ikasababisha uchungu, ikasababisha majuto, na wakati mwingine tukazikosa baraka za Bwana. Tunapozikosa baraka za Bwana au baraka za Mungu kwa sababu Watu wengi wamekosa ufahamu na umuhimu wa kuwa na amani na watu wote. Angalia jinsi ambavyo leo umeamkia polisi. Unaamkia polisi kwa sababu umekorofishana na ndugu yako, umemdhulumu ndugu yako, umemuibia ndugu yako, umempiga mke wako, umewapiga majirani zako, umewatukana ndugu zako. Kwa hivyo kitakachozaliwa ni vita, kitakachozaliwa ni uchungu, na kitakachozaliwa ni majuto, ni mjukuu baada ya matokeo ya kila ambacho kilitendwa. Wana wa Mungu, katika taifa kama hili la Tanzania ambalo limejengwa na waasisi wetu waliotutangulia, tukalikuta lipo likiwa na mipaka yake, likiwa na watu wake wakiendelea kuishi, na sisi tukazaliwa tukalikuta. Ni muhimu sana kutambua umuhimu wa amani kwa watu wote. Kukosa kuwa na amani na watu wote kunaweza kukukosesha baraka nyingi sana ambazo Mungu amezikusudia kwako. Angalia watu ambao wameshindwa kukaa na watu katikati ya jamii, kuwapenda ndugu zao, kuwapenda majirani zao, kuwapenda familia zao, wakatafuta vita, wakatafuta uchungu, wakatafuta majuto. Leo wametengwa, wako jela, au wengine wameumizwa kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hakutafuta amani na watu wote. Wana wa Mungu, ninataka tuzungumzie kwa undani sana umuhimu wa kuitafuta amani. Ningependa kila mtu ajue amani ni kila kitu, maana yake amani ni Mungu. Na ni lazima tuweze kuzingatia vitu vitatu muhimu sana vya msingi ambavyo nimetangulia kukueleza. Nianze kusema mfano. Kwa mfano, unaendesha bodaboda. Unaendesha bodaboda umefumba macho. Nini kitakachotokea? Haya, unaendesha bodaboda, akili yako haiko barabarani. Unaendesha bajaji, mawazo yako yako kwa hawara yako au kwa bibi yako jana amekukorofisha. Akili yako imejaa madai, unadai labda mtu hajakulipa au mteja labda kaondoka bila kukupa nauli yake. Kwa hiyo akili yako inaondoka imevurugwa, unatembea umefumba macho. Maana yake ukitembea umefumba macho, yamkini waweza kugongana na mtu au kugongwa au ukajigonga. Ni sawasawa na mtu ambaye haitafuti amani, mtu anayekwenda amefumba macho barabarani. Usipoitafuta amani utaumia au utaumiza. Wako watu wengi ambao wanatembea wamefumba macho, na leo nataka nikuambie ufumbue macho uweze kujua kwamba kuna watu barabarani, kuna vyombo vya moto barabarani, na kuna watu ambao wanakuhitaji, na wewe kuna watu unaowahitaji, na taifa pia linakuhitaji, na Mungu pia anakutaka uendelee kuishi. Usiendeshe chombo cha moto ukiwa umefumba macho. Ndio maana kuna kanuni, dereva anapoanza kusikia lepe la usingizi au anapohisi usingizi, akili yake kuchoka, macho yake kuanza kuzimika, basi anaweka gari pembeni kama sheria za barabarani zinavyotutaka. Basi upumzike kidogo, ujimwagie maji au unywe maji, ili usije ukasababisha mauti au ukasababisha ajali na kusababisha hasara ya vyombo na maisha yako au maisha ya watu wengine. Ninazungumzia amani kwa namna ile. Nimeanza na historia ya kuundwa kwa Umoja wa Mataifa UNO, ambayo imebeba mashirika mbalimbali yanayoshughulikia jamii, watu na maendeleo yao, ustawi, amani, ulinzi. Kwanza, amani maana yake ni nini? Au maana ya amani ni nini? Kuna watu wengi ambao wanakaa vijiweni, hawafanyi kazi, wanapanga mipango jinsi ambavyo wanaweza wakatapeli watu, jinsi ambavyo wanaweza kuwaibia watu, jinsi ambavyo wanaweza wakatengeneza mikakati ya kupata fedha kwa njia isiyo halali. Kuna watu ambao kazi yao ni kukaa vijiweni, kuzungumzia maisha ya watu, kuzungumzia maisha ya wanasiasa, kuzungumzia habari ya utajiri wa mtu, fedha, heshima, vyeo na kadhalika. Ili uweze kutambua maana ya amani ni kufanya shughuli zako mwenyewe, ukajipatia kipato halali ambacho kinaweza kikajenga maisha yako. Kuna watu mimi niliwakuta Kahama mwaka 2011, wakati ni mara yangu ya kwanza kuweza kutembelea mji wa Kahama kwa ajili ya kufanya tathmini ya maono niliyokuwa nataka kuyaleta. Watu hawa hawajawahi kutoka mitaa hiyo hiyo, bado wako mitaa hiyo hiyo, wanazungumza maneno yale yale walionisema mwaka 2011, 2014, mpaka leo bado wanasema. Sio rahisi watu hao wakaijua amani. Akija kiongozi wa chama fulani wanakuwa mstari wa mbele, akija kiongozi wa chama fulani wanakuwa mstari wa mbele. Wao ni washabiki wa kila kitu, kwenye mipira wamo, kwenye vyama wamo, na kila chama yeye ana kadi. Ili tuweze kujua maana ya amani iliyotajwa katika Biblia ni tofauti sana na maana halisi ya jinsi linavyotumika neno amani katika mazingira tuliyoyazoea. Kibiblia, neno amani lina maana pana zaidi, na hapa nataka ni ujue maana ya upana na urefu na kina na mapana na kimo cha amani. Ndio maana nimeanza kutoa mifano ya dereva wa bajaji, dereva wa bodaboda, dereva wa gari, dereva wa lori akitembea au akiendesha akiwa amefumba macho, nini kitakachotokea? Aya, wewe umekaa mtaani unazogoa, unasema, unaongea, unafanya hivi, unasema watu, unasema uongo, ni sawasawa na mtu anayetembea amefunga kitambaa au amefungwa kitambaa. Katika lugha ya Kiebrania neno amani maana yake ni shalom. Na sisi katika kanisa letu tuna salamu inaita shalom. Tunaposema shalom, maana yake amani iwe juu yako, au Mungu wa amani awe juu yako, au Mungu mfalme wa amani awe juu yako. Ndiyo maana ya shalom, sawasawa na neno salam. Salam kwa lugha ya Kiarabu ndiyo maana ya shalom. Na sisi maneno mengi ambayo tunayatumia yanatokana na lugha ya Kiarabu na tukiunganisha na maneno ya kiasili. Kwa hiyo tunaona neno salam linalinganishwa na neno shalom, lakini kwa lugha nyingine ya tafsiri sahihi ya Kiebrania, shalom, shalom ni mfalme wa amani awe juu yako, au amani ya mfalme wa amani iwe juu yako. Kwa hiyo unamtamkia au unamtakia mwenzi au ndugu au rafiki au watu amani iwe juu yao. Na leo nataka nikwambie shalom, shalom. Na tunapoitikia Maranatha, Bwana yu karibu kuja au kurudi. Maana yake huyu mfalme wa amani umefika wakati wake wa kurudi kwa ajili ya kuja kuleta amani kama alivyoileta mwanzo alipokuwa anakuja duniani. Neno hili salam ni neno la Kiswahili salama. Sisi tunasema salama, Waarabu wanasema salam. Ndio maana wanapoanza wanasema assalam alaikum. Alaikum sijua nini, wao wanafahamu. Kwa hiyo ile neno salam maana yake wanakutakia amani. Sisi tunasema salama. Salama ni hali ya amani.
iliyo tabaraki, iliyo sheheni au iliyoenea kwa watu, ukiwatakia salama. Kwa lugha ya Kiyunani neno Irene ni neno la Kiyunani likimaanisha ya kuwa ni ustawi katika mazingira yote ya mwili, nafsi na roho, kutokuwepo na vita pande zote. Yaani Kiebrania kuwa na amani pande zote au kuzungukwa na mazingira ya amani au kutokuzungukwa na mazingira ya amani na kuwa au kuwa na kukosa maadui. Na watu wengi wanaweza kuwa wakifahamu historia ya mji wetu au jiji letu kuu la kibiashara. Sasa hivi sio makao makuu ya serikali, bali ni jiji kubwa la kibiashara linaitwa Salaam, Dar es Salaam, Bandari Salaam. Tunaposema Dar Salaam, maana yake bandari ya salama. Bandari salama ndiyo mji wa amani. Dar es Salaam kweli ni mji wa amani. Mimi nimekaa toka mwaka 1982. Nimeanza kuijua Dar es Salaam rasmi mwaka 1982, nikahamia rasmi 1986, nikaweka makazi. Kwa hiyo ninapozungumzia habari ya bandari salama au mji wa salama au bandari salama, ninamaanisha ile hali ya kutokuzungukwa na vita au adui. Kwa lugha ya Kiebrania nyingine, Solomon ni hali ya kutozungukwa na vita. Na hata ukiangalia Mfalme Suleimani kipindi chake anatawala, vita ilikoma katika Israeli, nchi ikawa na ustawi, nchi ikawa na maendeleo, mpaka maisha yake yote ya utawala aliishi bila vita. Ndio maana akaitwa Solomoni. Alizungukwa na amani pande zote, hakuzungukwa na mazingira ya vita wala maadui, na ndiyo maana unaona Dar es Salaam inaitwa bandari salama. Vita inatoka mioyoni mwa watu, na hasa wageni wanaotoka nchi za nje ambao walishazoea umwagaji damu, wanaambukiza au wanachochea. Tutayaona huko mbele wakati nikitafsiri maandiko kadha wa kadha yanayozungumzia habari ya vita inayokosesha amani. Kwa hiyo mji wa Dar es Salaam una uhusiano na tafsiri ya Kiarabu, yaani amani, ambapo yule mtawala wa kwanza alikuwa anaitwa Sultani Barghash. Wale ambao walisomea historia ya Tanzania kabla ya uhuru, kulikuwepo na mtawala anaitwa Sultani Barghash ambaye alikaa katika mji wa Mzizima. Dar es Salaam zamani iliitwa Mzizima kwa lugha ya Kizaramo, na huo mji wa Kizaramo uliitwa bandari ya utulivu kuliko Zanzibar. Unaona, Zanzibar ina bandari na ni jirani sana na Dar es Salaam, lakini miji hii ilitofautiana katika hali ya utulivu. Ndio maana huu mji uliitwa Mzizima. Sultani Barghash akaja akabadilisha, kwa sababu alipotawala hapakuwepo na vita, akauita mji wa amani au bandari salama. Na kwa sababu huyo mtawala Sultani Barghash aliweza kupewa ukanda wa pwani ya bara la Afrika Mashariki ili aweze kuutawala, alihamishia makao yake Mzizima na akapaita Dar es Salaam au bandari salama kwa lugha ya Kiarabu, ikiwa na maana bandari ya amani, bandari iliyojaa utulivu. Akatoa lile neno Mzizima ambalo lilikuwa linazizima kwa sababu ya bahari. Bahari, ukikaa baharini wakati maji yanapokuwa yanajaa, kuna kuwepo na kelele nyingi, za mvumo wa maji. Ndio maana paliitwa Mzizima, kwa sababu ya kuzizima kwa maji. Tunaona mji mwingine ambao unalinganishwa na mji wa Dar es Salaam, unaitwa mji wa Yerusalemu. Kwa lugha ya Kiebrania ikimaanisha mji wa amani, Jerusalem au Yerusalemu, mahali pa amani, mfalme wa amani atakapokuja kutawala. Misingi mikubwa ya mafanikio ya mwanadamu duniani au mwanadamu awaye yote anayeishi chini ya jua hapa duniani ni amani. Nimetoa mifano ya mtu ambaye anaweza akatembea amefunga macho, amefumba macho barabarani. Nini kitakachotokea? Dereva anayeendesha chombo cha moto akafumba macho akaendesha chombo chake, nini kitakachotokea? Maana yake huyu mtu ni kama anayakana maisha yake na anakana ukweli, uhalisia wa maisha yake. Ili uweze kuwa na maendeleo, mafanikio, ni lazima uweze kukubaliana na takwa la kutafuta amani na watu wote. Ili familia iweze kuwa na ustawi, maendeleo, ndoa yoyote iweze kuishi na ikadumu, mapenzi, upendo, urafiki, ni lazima takwa la amani liwepo. Taasisi yoyote haiwezi kuwepo kama hakuna takwa la amani katika hiyo taasisi inayoendeshwa. Hata biashara yako, kama wewe unagombana na mkeo au unagombana na wafanyakazi wako bila kuitafuta amani, definitely huwezi kufanikiwa na wala biashara yako haiwezi kukua wala kustawi. Kama wewe unagombana na wateja wako au unawadhulumu, unawatengenezea hila, unaanza kuwadai malipo au unadai vitu ambavyo hawajachukua kwako, maana yake unajitengenezea kuachwa au kutengwa au kukataliwa, ili uweze kuipoteza amani hiyo. Ili taifa liweze kuwa na ustawi, liweze kuwa na maendeleo, ni lazima takwa la amani litafutwe. Amani kiwe ni kitu cha kwanza au msingi wa kwanza kwenye maisha ya raia wanaolitengeneza hilo taifa. Labda ni tafsiri juu ya taifa au nchi. Nchi ni vitu hivi unavyoviona na watu wanaokaa. Taifa ni watu ambao wameamua kuishi pamoja wakiwa na muono mmoja, malengo mamoja kwa ajili ya kujenga nchi yao na taifa lao. Maendeleo maana yake ni taifa pamoja, kuanzia mtoto mdogo aliyezaliwa, mtoto mchanga, kijana, binti, baba, mzee na vikongwe. Hao ndio wanaotengeneza taifa, na taifa linaitwa taifa la Tanzania. Haitwi nchi ya Tanzania, linaitwa taifa la Tanzania ambalo lina watu, lina lugha, lina serikali, lina katiba, lina mambo kadha wa kadha ambayo yanaifanya kuwa taifa. Na ndio maana tuna bendera, tuna wimbo wa taifa ambavyo ni tunu ya taifa na amani. Na hata ukisikiliza wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, tuwe na umoja, tuwe na amani na umoja, tuweze kudumu pamoja, tujenge pamoja, tuwe na watu wanaoendelea kuishi wakiwa wanamtukuza Mungu. Na ndio maana tunaiomba amani kwa Mungu. Nataka nikwambie, taifa linahitaji amani, mtu binafsi anahitaji amani, familia inahitaji amani, urafiki, taasisi, kazi, biashara, kila mahali amani. Leo watu wanafanya biashara hapo barabarani, mwingine ameweka matunda yake hapo njia panda Rumambo, mwingine amepaki pale Bija, mwingine amepaki pale Phantom, mwingine yuko Tinde, mwingine, kila mtu anahitaji amani. Huwezi kuuza matunda yako wakati kuna mawe yanarushwa.
Huwezi kuuza duka lako wakati kuna bunduki zinalia, mabomu yanalia. Huwezi kufungua hata hospitali hiyo unataka kutibu wagonjwa, watu wakafika, wagonjwa watafia njiani. Kwa hivyo amani ni takwa la Mungu, ni takwa la kisheria, ni takwa la katiba, ni takwa la kila mtu. Shetani anajua wazi kabisa ya kuwa amani kuwako katika watu, katika taifa, kila kitu kitaendelea kufanikiwa, kutakuwepo na ustawi. Hivyo anaweza kuvuruga. Kwanza akavuruga akili yako. Maanake chanzo cha migogoro hakianzishwi na watu, kinaanzishwa na mtu mmoja ambaye amevurugika akili yake. Chanzo cha vita kinaanzishwa na mtu mmoja ambaye anatamani au ana tamaa ya kitu, madaraka, fedha, mali za watu. Kwa hiyo tunaona ili ndoa iweze kustawi, familia iweze kustawi, taasisi kama Divine Radio au kanisa la CGRA, tunahitaji amani zaidi. Taifa lolote lazima liwe na amani, ndipo ustawi na maendeleo ya watu na vitu yanaweza kuonekana. Shetani anachokifanya ni kuweza kuiba amani kwa watu, na ikumbukwe ya kwamba yeye anaitwa mwizi kama neno la Mungu linavyosema, kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuua. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10 inasema hivi, mwivi haji ila aibe. Unaona kazi ya shetani ambaye anaitwa mwizi, kazi yake ni kuiba, ndio maana anaitwa mwizi. Pia akishaiba anachinja. Ulishawahi kuona jambazi anaingia nyumbani kwa mtu anakuacha salama wakati amechukua ka TV kako, amechukua kasimu kako katachi, akikukuta hapa anakubatua batua. Ehe, mwivi haji ila afanyeje? Aibe. Kwa hiyo ni mwizi. Akishaiba anachinja, akishaiba anaharibu. Kwa mfano mimi nimetengeneza nyumba yangu, nimeweka grill, nimeweka kioo au nimeweka mlango mzuri wa mbao. Mwivi akija, ye kazi yake ni kuvunja. Anavunja makomeo, anavunja makufuli, anavunja vitasa ili uingie gharama. Anakuibia, anachinja, alafu anaharibu. Umeona kazi ya mwizi? Kwa hiyo huyu shetani kwa kuwa anaitwa mwizi, yeye kazi yake ni kuiba, kuharibu, kuchinja. Angalia mwana wa Mungu, usije ukakubali kuibiwa amani yako, usije ukakubali kuchinjwa, maana kunapokosekana amani kinachofuatia ni mauaji. Tatu, utaharibiwa mfumo wako wa maisha, miundombinu itaharibiwa. Umeona? Vitu vyako vitaharibiwa, maisha yako yataharibiwa. Kwa hiyo ni kipi kilicho bora? Kuitafuta amani ambayo inakufanya uendelee kuishi na amani na watu, maendeleo yako, mafanikio na ustawi wa nchi na ustawi wa familia yako, au kurushiana matofali na mawe, au kuwarushia polisi mawe. Usicheze na maisha. Niliwahi kusema hivi, kama unataka ujinga jaribu ujinga. Maanake hakuna chuo cha ujinga wala hakuna shule inayofundisha ujinga, lakini kuna watu ambao ni wajinga bila kusomea, na wengine ni wasomi lakini ni wajinga kwa sababu ujinga hausomewi. Mtu anazaliwa na ujinga tu, umejaa kwenye akili yake, anaamua kabisa kwa makusudi kuwa kama mwizi, kuwa kama shetani, kuharibu vya watu. Siku moja nilikuwa natoka safari, nilikuwa nimeenda kuangalia mzazi wangu kule Bukoba wiki mbili zilizopita. Mtu mmoja akanipigia simu asema, baba, ehe. Nilikuwa nimefika Ushirombo naendesha gari, nikaona niipokee hiyo simu. Akaniambia, baba, hapa ni machafuko, Nikasema ya nini? Huku ni vurugu. Nikasema za nini? Kuna watu hapa wanarushia polisi mawe, matofali. Nikashangaa. Hivi unaporusha mawe unadhani pengine unamrushia polisi, pengine ni baba yako anapita. Ukamtoa baba yako jicho utakuwa salama? Au ukamtoa dada yako jicho utakuwa salama? Maana yake wote wanaopita barabarani huwezi kujua ni nani anayepita. Ukajikuta umeingia kwenye mizozo. Si tulipokuwa wadogo huko tulikuwa tunafanya vituko wapendwa. Tulikuwa tunafanya vurugu huko nyuma, na tulikuwa tunachapwa mboko. Kijiji kizima mnaitiwa na wazee, mnachapwa viboko hadharani kwa sababu ya kutoipenda amani, na ulikuwa ni ujinga wa kitoto ulikuwa mioyoni mwetu. Naomba leo ujinga ukutoke uweze kuijua amani ilivyo na thamani. Angalia, Yesu anasema ile bii yake, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Maneno mawili, alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ndani ya uzima kuna amani, kuna baraka, kuna maendeleo, kuna mafanikio, tena na utele unazidishiwa mpaka vinamwagika. Unawanda, unastawi. Maana yake umepata breakthrough katika kila eneo la maisha yako, upenyo. Shetani wakati wote utafuta kuiba amani kwenye mioyo ya watu, kwenye akili za watu, ili aweze kuharibu kila kitu, yakiwemo mafanikio yaliyokwisha patikana. Kwa mfano taifa letu la Tanzania, nataka nikuambie mwana wa Mungu, wewe hujatembea pengine au hujasoma ukaangalia jinsi ambavyo mataifa mengine yanavyoliangalia taifa la Tanzania. Leo Wakenya wanatamani tupate kiongozi kama huyu. Leo Wakenya wanatamani wahamie Tanzania, na Waganda wahamie Tanzania, Wanyarwanda wahamie Tanzania, Warundi wahamie Tanzania, kwa sababu wameshangaa kuona amani iliyopo. Wakati wa uchaguzi tumeona maneno mengi yakisemwa, matukano manini, lakini watu wa amani hawakurudisha. Waliamua kunyamaza, na tulishafundisha somo linasema chagua kunyamaza. Hata mpumbavu akinyamaza anahesabiwa ana ufahamu, ana hekima. Mjinga akinyamaza anahesabiwa ana ufahamu. Wana wa Mungu, mwizi ambaye ni shetani anataka kuiba amani ya Tanzania. Leo watu wanatumiana message kwenye mitandao, wanasema msiende kupiga kura, kutakuwepo na vita, muangalie sijui nini. Nataka nikwambie hakuna vita. Nenda kapige kura, rudi nyumbani kwako, endelea na maisha yako. Sisi tunaiombea Tanzania hii. Hakuna mtu atakayethubutu, na ukithubutu kitakachokupata itakuwa ni historia ya maisha yako, na pengine ukapoteza kila kitu. Kwa hiyo tunaona shetani kazi yake au makusudi yake ni kuiba mafanikio. Maana yake anapokuibia amani au anapokukosesha amani, angalia unapovurugwa akili yako ukakosa amani, kwanza hata magonjwa yanakuja. Ukianza kupoteza amani yako ya maisha yako, ya utulivu wako, tayari magonjwa, mafua yanakuja, kichwa kinaanza kuuma, wasiwasi unazaliwa na hofu ya maisha yanazaliwa. Kwa hiyo shetani wakati wote anatafuta kuiba amani ili aweze kuharibu mafanikio yaliyokwisha patikana, kuiba baraka za Mungu ambazo ziko juu ya taifa au juu ya mtu. Mungu amekusudia mambo mema kwa ajili ya taifa la Tanzania. Leo tuko mbali. Nataka nikwambie baada ya miaka hii mitano, miaka mitano inayokuja, Tanzania itakuwa sio nchi ya kawaida kama tutaendelea na utulivu huu na amani hii. Kuna watu wengine wanasema sio amani, ni utulivu tu, ni ukimya, watu wameamua tu wanyamaze. Ndugu, amani ni Mungu. Amani ni mafanikio, amani ni maendeleo, amani ni baraka za Mungu. Kwa hivyo Mungu Ameamua au amekusudia kuifanya taifa la Tanzania kuwa bandari salama, kuwa nchi salama, kuwa kama Yerusalemu, mji wa amani. Na ndiyo maana anaitwa mfalme wa amani. Ukisoma kitabu cha Mwanzo pale ambapo Ibrahimu alipokuwa ametoka kumpiga Kedorlaoma, alikutana na Melkizedeki. Alipokutana na Melkizedeki, Biblia inasema ni mfalme wa amani asiyekuwa na mwanzo wala mwisho, asiyekuwa na mama wala baba. Huyu mfalme wa amani Melkizedeki alimbariki Ibrahimu. Toka alipombariki Ibrahimu na kizazi chake kilibarikiwa kwa sababu Mungu alikwisha mbariki Ibrahimu. Wana wa Mungu, ni lazima tujue nini kinachoendelea katika taifa ili tuweze kujua amani chanzo chake ni nini, na uvunjifu wa amani au vita chanzo chake ni nini. Ni kutoka kwa yule mwivi anaitwa Shetani, au kwa lugha nyingine mwizi, mharibu, mchinjaji, muuaji. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17.
Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17, neno linasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga
Kumpiga Kedorlaoma
Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka akamlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme.
na Melkizedeki. Endelea.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na hizo mali uchukue wewe. Abrahamu akamwambia mfalme wa Sodoma, nimeinua mkono wangu kwa Bwana Mungu wangu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi, ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu ya kiatu wala chochote kilichoko kwako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu. Isipokuwa hivyo walivyokula vijana na sehemu ya watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao.
Haleluya. Tunaona Abrahamu aliporudi kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme, na Melkizedeki mfalme wa Salemu. Unaona neno lile Salemu, Yerusalemu. Salemu ni amani au mji wa amani, kama ilivyo bandari salama au Dar es Salaam au Yerusalemu. Kwa hivyo tunaona Abrahamu ametoka kupigana vita, anakutana na mfalme wa amani ambaye ni Yerusalemu, asiyekuwa na mwanzo wala mwisho wake. Wana wa Mungu, ni lazima tuwe makini sana, tusije tukaharibiwa mafanikio yalikwisha patikana katika taifa la Tanzania. Tusije tukazipoteza baraka za Mungu ambazo Mungu amezikusudia zije katika taifa letu. Amani itakapotoweka, kila kitu kitapotea na kila kitu kitapoteza maana, na hata maisha yataonekana ya kuwa hayana muhimu. Yataonekana ya kuwa hayana umuhimu. Nimekuwa nikizungumza kwamba mimi nilikwenda Rwanda pale kwenye lile jengo la genocide la makumbusho ya genocide. Wahutu kwa Watwa kwa Watusi waliuawa au waliuana kwa mikuki, kwa mapanga, mafuvu yamejaa mpaka mengine yana mishale, bado mishale imo, mikuki imo ndani ya vichwa, havikutolewa ili iweze kuwa kumbukumbu kuonyesha jinsi ambavyo shetani aliwaibia amani. Mataifa mengi kule Bosnia Herzegovina lilikuwa ni taifa la Yugoslavia, liligawanyika vipande vipande, na leo taifa la Yugoslavia ni kama halipo. Kulitokea vita, ikazaliwa Serbia, ikazaliwa Bosnia, ikazaliwa Albania. Mataifa madogo madogo ambayo yamekuwa ni dhaifu. Kulikuwa na mataifa makubwa. Taifa la Soviet lilikuwa linaitwa USSR, Umoja wa Kisovieti. Mataifa yalikuwa yameungana, Ukraini na mataifa mengine ambayo yalizaa muunganiko wa Kisovieti au Urusi. Mataifa haya yakagawanyika, yakawa dhaifu. Taifa la China ndio halijagawanyika mpaka leo. Japani haijawahi kugawanyika mpaka leo. Afrika iligawanywa vipande vipande, na ndio maana unakuta kanchi kanaitwa Tanzania, kanaitwa Zanzibar, kanaitwa Uganda, kanaitwa Kenya. Ni kazi ya mwizi ni kugawanya. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa divide and rule. Pale ambapo ukitaka kumtawala mtu, mtenganishe na watu au mtenganishe na ndugu zake, ni rahisi kumtawala. Na hiyo ni kanuni ya shetani ya divide and rule. Pale ambapo unaweza kuwagawanya Watanzania kwa maneno, kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya dini, kwa misingi ya siasa na itikadi zao, ukawafanya Watanzania wakasambaratika katika akili zao, basi ni rahisi kuwatawala. Tunataka Salemu itawale zaidi, Shalomu itawale zaidi, bandari salama itawale zaidi. Kwa hiyo nimekufafanulia maana halisi ya amani. Maana ya neno bidii, tafuteni kuwa na amani, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo hapa nataka sasa nikuchambulie nini maana ya bidii. Kama unavyoniona hapa sasa, ninaleta ujumbe wa amani kwako. Hii ni bidii ambayo mimi ninayo kwa ajili ya kuitafuta amani. Neno bidii au kwa lugha nyingine juhudi au jitihada. Kuna bidii, juhudi au kujitahidi kufanya kile ambacho umedhamiria kukifanya au kukileta. Na Mungu anataka tukae kimya, tutulie. Twende kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Juhudi, jitihada. Tuanze mstari wa 22 mpaka mstari wa 28. Soma Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 28 na 9.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. 23, ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. 25, Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imtafutayo. Mstari wa 26, ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Ni vyema mwanadamu aichukue nira wakati wa ujana wake, na akae peke yake na kunyamaza kimya, kwa sababu Bwana ameweka hayo juu yake. 29, na atie kinywa chake mavumbini, ikiwa yamkini liko tumaini.
30.
Na amwelekezee yule ampigaye shavu lake, ashibishwe mashutumu.
Usilipe baya kwa baya, usilipe ovu kwa ovu, usirudishe. Ukirudisha, mpendwa, Wewe hujajua maana ya thamani ya amani. Mstari wa 28 anasema akae peke yake na kunyamaza kimya. Tunataka Watanzania wanyamaze kimya kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Nilikuwa nimesema nitafundisha somo ya nguvu ya maamuzi. Nitafundisha ili amani mpaka kesho. Nitafundisha ili tujue thamani ya amani, ili mwivi asije akakuibia amani yako iliyoko moyoni, amani yako iliyoko kwenye akili zako. Akiiba atakuchinja, na akikuchinja ataharibu mafanikio yako. Hilo duka ulilofungua juzi unasema nitakinukisha. Hilo gorofa unalolijenga pale Dar es Salaam na hoteli kubwa, unatarajia wataingia mijusi ndio watakuwa wanalala kwenye vitanda vyao. Mungu atusaidie. Tumeona neno bidii, nimeitafsiri kwa kina, umeelewa maana ya bidii kwa maneno ya Kiingereza make every effort, kwa neno lingine kwenye Amplified Bible strive, au kwa maana nyingine try very hard to achieve, kwa gharama yoyote, pambana mpaka kila liwezekanalo Tanzania iwe na amani. Ndio maana kuna kuwepo na usalama wa raia, ulinzi wa mipaka, ulinzi wa anga, ulinzi wa bahari, ili kuhakikisha hakuna adui anayeweza kupenya. Tanzania inazungukwa na hali ya amani na utulivu. Taifa la Tanzania, hata kama viko vichochezi, vinyamkera vinainuka, vitanyamaza kimya. Kaa kimya, unyamaze kimya. Kaa kimya, unyamaze kimya. Na akili yako iambie hivyo, na kinywa chako kiambie, kaa kimya, unyamaze kimya. Utafinywa. Tulishaomba maombi ya kifinyo, jaribu uone. Jambo la tatu, kutafuta amani kwa bidii. Tumeona maana ya amani na tumeona maana ya neno bidii. Sasa kutafuta amani kwa bidii maana yake nini? Tuone mfano mmoja ambao Yakobo aliufanya, ambao ni wa umuhimu sana kibiblia, na tunaona jinsi ambavyo Yakobo alitafuta amani na Esau ndugu yake ambaye alimchukulia baraka zake za uzaliwa wa kwanza. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 41 hadi 45. Mwanzo 27 41 hadi 45.
Mwanzo sura ya 27 mstari wa 41. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka babaye aliyombarikia. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo. 42. Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa. Akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu, uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke. 45. Hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliomtenda, ndipo nitakapopeleka watu kumchukua kutoka huko. Kwa nini nifiwe nanyi nyote wawili siku moja? Rebeka akamwambia Isaka, rohoni mwangu sina raha kwa sababu ya hao binti za Hethi. Kama Yakobo akitwaa mke katika binti za Hethi, kama hawa binti za nchi, maisha yangu yatanifaidia nini?
Nasoma wapi? Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule mbaraka baba yake aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, siku ya kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Haleluya. Tunaona Yakobo ni mmoja wa mfano muhimu katika Biblia sana, ya kwamba ni mtu ambaye aliitafuta amani kwa bidii pamoja na ndugu yake Esau. Wote tunafahamu historia yake na kaka yake pacha wake aliyeitwa Esau. Wao walikuwa ni ndugu, tena ni mapacha, walikuwa pamoja na walizaliwa kwa upendo, hawakuwahi kugombana wala kuwa na ugomvi wakati wowote, mpaka tunaposoma kisa hiki cha ajabu kuwa ndugu hao walianza kutengana. Kwa nini walitengana? Kitu gani kilisababisha wakafikia hatua ya kuwa na uadui wa hali ya juu kiasi cha mmoja wao kutamani kumuua mwenzi wake? Kutokana na Yakobo kumchukulia mbaraka wake Esau kwa hila. Jambo hili lilivuruga kabisa mahusiano yao. Na ndivyo ilivyo, kuna watu ambao wamekufanyia hila, na hiyo hila imesababisha wewe utamani hata ndugu yako afe, usimuone tena duniani kuishi, kama tulivyosoma kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa 41 hadi 45. Unaweza ukapata picha katika mistari hii. Tunaona Esau anapata habari kwamba Yakobo anakuja, anamkabili na askari wapatao 400, na ulikuwa wakati mgumu sana kwa Yakobo, hivyo aliamua kumuomba Mungu. Ukiendelea ule mstari wa 9, 32 Mwanzo mstari wa 9 mpaka 12, tunaona anafanya mapatano au patanisho, anatanguliza watu, anatanguliza zawadi, ng'ombe, kondoo na kadhalika, na akaenda kujipatanisha kwa ndugu yake. Pamoja na maombi mengi yaliyoonyesha kumwogopa Esau, Yakobo alitambua ya kuwa maombi yake yalikuwa hayatoshi na ilimlazimu kuandaa zawadi, kutanguliza zawadi za kutosha ili aweze kupata suluhu na kurejesha tena moyo wa kaka yake. Nataka nikuambie, wapendwa wengi hawafikiria kuwa unapojeruhi moyo wa mtu au moyo wa ndugu yake, kinachohitajika ni kuitafuta tena ile amani uliyoipoteza na majeraha uliyoyasababisha ili uweze kulipa gharama. Ndugu yako akiwa na kinyongo nawe na uchungu nawe, maisha yako yanaweza yakawa taabuni. Maana unapokosea watu lazima mateso yatakuandama, uchungu moyoni utakuandama na huwezi kufanikiwa sana kama ilivyo kwa Yakobo. Maanake Yakobo alifanya kazi miaka 20 bila kulipwa mshahara, na alilipishwa kodi, alilipishwa vitu vilivyopotea au vilivyoharibika. Maisha ya Yakobo yalikuwa tayari yamekwisha pata somo kuhusu swala hili la amani, na alikuwa na uelewa ya kuwa Mungu sio wa kwake peke yake, na alitambua ya kwamba anapashwa kuwa na amani kwa kunyenyekea, na akitambua ya kuwa Esau ni bwana na yeye ni mtumwa tu. Pamoja na kwamba alimuibia mbaraka, lakini baada alijiona kwamba yeye ni mtumwa mbele za Esau. Alikubali kujishusha, akapata kibali kwa kaka yake. Kwa hiyo mwana wa Mungu, wewe ni wangapi ambao umegombana nao? Ni wangapi ambao unatamani leo wafe? Ni wangapi ambao leo unatamani wakuachie hayo madaraka ili wewe uweze kupata madaraka hayo? Wako wapendwa wengi wanaweza wakakutukana. Kama mimi nimewafadhili watu wengi, nimewasaidia watu wengi, leo wananitukana, leo wananinenea maneno mabaya, na maneno hayo pengine ni ya kubomoa huduma yangu au kunibomoa mimi, na wengine wanashirikiana na watu wabaya, na wengine wanatamani pengine nife. Hata hapa ninapohubiri habari za amani wananifyolea, hata kufanya hila uzushi ili niweze kuharibikiwa, na kisha wanafikiri wako sahihi mbele za Mungu. Ni muhimu sana kufahamu ya kuwa Mungu katika upendo wake hafurahii udhalimu. Na sasa tunamuona Yakobo anabadilika na kuwa mtu mwingine, Akinyenyekea, akiangalia hatua alizozichukua. Utasoma mwenyewe kitabu cha Mwanzo sura ya 32 kuanzia mstari wa 3 mpaka mstari wa 21, uone zile hatua za kutafuta amani alivyoweza kuzichukua. Kwa hiyo tunaona tuchukulie mfano wa Yakobo jinsi ambavyo aliweza kuchukua hatua, na Mungu akituwezesha tutajifunza zaidi juu ya amani. Mungu akubariki.